Upande wa Simba tumeelewa vizuri. Tuwagusie kidogo mapacha zao kwa maana ya watoto wa Jangwani, Young Africans wao tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Mapacha wenzao.
Mapacha wenzao. Nimesema mapacha wao.
Mapacha zao, umesema mapacha zao.
Mapacha wenzao. Sawa. Wao ni dhidi ya Mamelodi. Pengine kila mmoja alikuwa anatamani kuona Mamelodi akija Tanzania kucheza na timu zetu hapa. Imetiki kwa Young Africans. Nataka tuanzie hapa. Kwa upande wako, Mamelodi Sundowns ni timu ya aina gani hasa inapokuwa kiwanjani?
Mamelodi Sundowns ni timu shindani. Timu shindani ambayo inajipapatua kufikia kuwa timu ambayo inatengeneza historia ya kuwa timu bora kwenye eneo la mafanikio. Hawajafika hata nusu ya mafanikio ya Ahly ambao wamechukua vikombe visivyopungua 11. Hawajafika kuwa na fainali nyingi, ingawa washakuwa mabingwa mara moja wa ligi ya mabingwa Afrika. Wameshacheza nusu fainali za kutosha na robo fainali za kutosha, lakini bado huwezi kuweka kwenye mzani mmoja na Ahly, timu ya karne. Tafsiri yake ni kwamba ni timu ambayo ina njaa ya kutaka kuwa timu iliyofanikiwa. Mamelodi hawajawafikia hata Esperance de Tunis ambao wamekuwa mabingwa mara nne kwenye michuano ya CAF. Hawajafika hata kwa Wydad. Lakini wao wana kitu kingine ambacho ni cha kihistoria ambacho timu nyingine hawana, ambayo ni AFL ubingwa wake, kwa maana African Football League Championship, I mean champion. Hiyo hali peke yake inakuonyesha Mamelodi ni timu ambayo ina njaa ya kufanikiwa. Lakini timu ambayo imejijenga au imejengwa kwenye quality ya kiushindani. Klasi ya wachezaji ambao wamekuwa nao ni klasi ya wachezaji ambao wanaweza kupatia ushindani. Na ndio maana wameweza kuchukua AFL. Tafsiri yake ni kwamba wameenda kuishinda timu ambayo imekuwa ni timu ya karne ili kuchukua AFL. Hiyo walikutana Ahly na Mamelodi na wamefanikiwa Mamelodi kuweza kuchukua. Tafsiri yake ni timu hatari. Yaani kama unamfunga bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa na kuchukua AFL, maana yake wewe una uwezo wa kufanya chochote kwa timu nyingine zozote zile. Lakini angalia jinsi ambavyo wamejijenga kwa maana ya muundo. Unajua hii ni timu ambayo ina si kongwe kama zilivyo kina Orlando Pirates South Africa na Kaizer Chiefs, lakini timu ambayo imeonyesha yenyewe ndio kama kioo sasa hivi kwenye mpira wa South Africa. Lakini kwenye bara la Afrika imeonyesha imejipambanua kwa sababu ya ushindani ambao umekuwa nao. Kwa hiyo unaenda kucheza, Yanga wanaenda kucheza na timu ambayo yenyewe dhamira yake ya dhati ni kutengeneza image yake kwa kutamani kufuta image ya timu ambayo imekuwa bingwa mara nyingi kwenye michuano ya Afrika. Yaani saa hizi wao wanafikiria namna gani wanafuta utawala wa Ahly. Na safari yao inaonekana ni project ambayo inaenda pole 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 pole. Msimu mwaka jana walishia nusu finali wakipigwa na Wydad, Wydad ambayo ilikuwa kwenye mikono ya Sven Vandenbroeck na wakajikuta wametoka kwenye nusu finali. Kwa hiyo ni timu yenye njaa namna hiyo. Kwenye klasi ya wachezaji na kuthibitisha ile kwenye kila eneo, idara zote zimekamilika. Yaani leo nani ambaye asiyetamani kuwa na mtu kama Peter Shalulile kwenye eneo la ushambuliaji? Nani ambaye atamani kuwa na mtu kama Mandieta kwenye eneo la ushambuliaji? Nani ambaye anatamani kumkosa mtu kama Serinho kwenye eneo la ushambuliaji? Nani ambaye anatamani kuwakosa watu kina Williams kwenye eneo la goalkeeping? Onyango ambaye kimsingi anamalizia mpira lakini amekuwa ni daraja la magolikipa wengi kujifunza. Nani ambaye asingependa kuwa na mabeki kama kina Mvala kwenye eneo la ulinzi? Nani ambaye asingependa, yani kila sehemu unapogusa unakuta kuna watu ambao wana kina Mokoena, unaona hao wachezaji unaozungumza. Kina Lucas wanatoka kutoka bara la Amerika wanakuja kucheza mpira kwenye hilo eneo. Na sio tu bara la Amerika, wanakuja watu ambao wanaelewa wanachokifanya. So ni timu ambayo ukiangalia unasema kila eneo wamefanyaje, wametimia. So Yanga wanaenda kupata testi ambayo kama watafanikiwa kuwafunga watakuwa wamepata credit kwenye maeneo mengi sana. Yaani nje ya kuvuka kwenda hatua ya nusu finali, lakini pia watakuwa wametengeneza historia ya kuifunga timu ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuwa ni tishio kwenye mpira wa Afrika.
Sawa sawa. Young Africans wanaanzia nyumbani Benjamin Mkapa. Pengine soka letu la Afrika linaamini zaidi katika mechi yako ambayo unaicheza katika amini uwani kwako, kwa maana Yanga anapaswa kushinda hapa. Unaiona nafasi ya Young Africans kuweza kupata matokeo katika dimba la nyumbani huku akiandama na baadhi ya majeraha ya wale key players kama Khalid Aucho, Zouzoua Pacome, tumeona Yao Kouassi, japo taarifa zao bado hazijatoka rasmi kwamba watakuwepo ama la. Kama wakikosekana, unaona Young Africans pengine hata akishake katika mchezo wenyewe siku ya tarehe 30.
Bila kuathiri uchaguzi wa neno lilotumia la kuanzia uwani kwako, Mimi ningetamani useme uanzie sebleni kwako au chumbani. Mpira wa Afrika una mambo mengi sana. Unakuhitaji uwe na squad ambayo inaweza kushindana, unahitaji kuwa na management ambayo inajua inafanya nini, lakini pia inakuhitaji uwe na technical bench ambayo linajua mchezo wa Kiafrika inachezwaje, hasa kwenye hatua za knockout stage kama hizi. Mimi nimekuwa natumia hili neno mara nyingi na naomba nitumie pia hapa. Unapotaka kucheza michezo kama ya namna hii ya mtoano na timu za aina ya Mamelodi, sijui Ahly, nusu finali, robo finali, unahitaji kula ushibe nyumbani kwako. Yaani ukicheza na timu lazima uifyatue kweli kweli, kwa sababu kila mtu anamfyatua mwenzie nyumbani kwake. Labda mkutane majanta ambao mmeshazoeana. Kwa mfano Mamelodi siku hizi amekuwa anampa shida sana Ahly. Hata kama Ahly anashinda nyumbani kwake, yani anashinda kwa taabu sana. Yaani ana mahangaiko mengi namna ya kumfunga Mamelodi. Lakini Mamelodi amekuwa anamfyatua Ahly kwa kiwango ambavyo yeye anajisikia. So hata Yanga watapaswa kukula washibe hapa nyumbani. Zamani tulikuwa na zile sana ile kauli unamwambia mtoto wako unaenda ugenini, hakikisha umekula hapa nyumbani umeshiba, usije ukatia aibu huko.
Kwa watu.
Usije ukatia aibu kwa watu. Unafika wanapisha chakula au wanatenga chakula, shingo yako inanyanyuka, inapanda, inashuka chini na chakula. Kula hapa ushibe. Ikitokea wamekukaribisha, kama bado unajisikia kuna kasehemu, chukua chakula kidogo kula, usitutie aibu. Au unafika kwa sababu hawajala, basi manunguniko yanaanza, yani hapa hawapikagi. Kula ushibe nyumbani. Walifanya hivyo, ilikuwa ni Kaizer Chiefs, walikula wakashiba kwao, Simba wakashindwa kuweza kula washibe, wakashindwa kuwaondoa hapa. Walishinda magoli 4, wakaja hapa wakafungwa, Kaizer wakafungwa magoli 3, Kaizer wakasonga. Walifanya hivyo Ahly mchezo wa moja moja, mbili hapa, moja moja kule. Maana yake ile goli ambayo ile idadi ya magoli mengi ilifungwa hapa, Ahly walikula zaidi ya Simba. Kwa hiyo Ahly walishiba, safari yao ikawa nzuri, haina shida yoyote. Walishindwa Belouizdad hapa kwa Young Africans. Belouizdad walishinda kule, Yanga wakaja hapa wakala vizuri wakashiba hapa. Zikawa 4. Kwa hiyo msosi waliokula Belouizdad nyumbani kwao haukufanyaje? Haukutosha. So Simba na Yanga, ingawa unaniuliza kuhusiana na Yanga, timu zote mbili za kwetu hapa Tanzania wanapaswa kula washibe nyumbani. Yaani kiasi ambacho hata wakienda ugenini wasiwe na shida hiyo kwamba mmeniwekea chakula kidogo. Yaani wawe comfortable, wa relax kwenye mazingira ya ugenini. Na namna ya kula kushiba kwenye timu ambazo ni za ubora mkubwa namna hii itakutaka uwafunge magoli mengi kwa sababu ya class walionayo. Yaani Yanga kufungwa magoli 3 au mawili South Africa ni jambo ambalo hutoshangaa kwa sababu ya ubora wa Mamelodi. Simba kufungwa magoli 2 au 3 unaweza ushangaa kwa sababu ya ubora wa Ahly. Lakini kama watashinda hapa, hata kama ni magoli 2 au 3, wakaenda kule wakajikaza, Ahly wakapambana hata wakapata goli 1 au Mamelodi wakapambana wakapata goli 1 wakafungwa, au hata wakatoa sare kwa sababu mpira mambo yote yanawezekana, au hata wakashinda kwa goli moja. Ukiwa na uhakika hapo umekula vizuri hapa, kwingine mambo yote yanaweza kawa sawa sawa.
Sawa. Bwana, tunasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Sasa Afrika ndio timu zote kwa ujumla.
Kwa sasa hivi ni Mungu ibariki Tanzania kwetu sisi.
Peke yake. Kwa sababu ni sisi.
Naam.
Maana kusema Mungu ibariki Afrika maana yake na Mamelodi pia na Al Ahly.
Tukisema Mungu ibariki Afrika tutaanza kuspecify. Mungu ibariki Afrika kiamani, lakini sio kwenye timu. Kwenye timu acha ibakie Tanzania.
Geoffrey, nikushukuru sana.
Karibu.
Anamaliza hivyo Geoffrey Mwamnyanyi kuzieleza na kuzichambua timu zetu ambazo zinakwenda kutuwakilisha katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Anaanza Simba dhidi ya Ahly, anakuja kumaliza Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns, Masandawana kutoka kule Afrika ya Kusini. Nami namaliza hivyo, naitwa Jado, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, Jackie Kivoice nyuma kamera hii. Nikushukuru sana kwa wakati wako, kwa heri.